Nimeangalia kwenye Ezra series, that series, yeah?
Yeah.
Nimeona mwanamke anakulazimisha umvalishe pete na ulipokataa alijivalisha mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana muonekano mzuri na wanapendwa na wadada wengi, hilo liko wazi, ya?
Yeah. Yeah.
Ishakutokea kwenye maisha yako ya kawaida kwamba kuna dada na kulazimisha umvalishe pete au muoe?
Ah, mi kiukweli sinaga ndoto za kuoa, sijawahi kuwaza na nishasema sana kwenye interviews.
Maisha yanabadilika
Mi nitaanza, I know, ila nitaanza kuliconsider swala la ndoa when I'm 45 years old. Sasa hivi I'm 36, mwaka huu I'm 36, naelekea, yes, 45.
mpaka 46.
Kwa hiyo ni miaka 10 ijayo au 9 ijayo, then tutadiscuss hilo swala. As for now, nafikiri hata wenyewe wanajua kwamba huyu mtu huo mpango hana, kwa hiyo hizo story hawaniletei mimi, lakini wapo wachache wanauliza like, "Will you marry me? Natamani kufanya maisha na wewe, natamani kuolewa na wewe."
Hemedi, msubiri kwanza nikukatishe. Tunavyozungumzia hili swala, I thought tutazungumzia